Mwaka 1994 ni mwaka ambao utabaki katika kumbukumbu za milele kwa wapenzi wa soka nchini Croatia baada ya kuwa taifa huru na hapo soka likatawala nchini humo, kitendo kilichopelekea kukamata nafasi ya 125 kisoka duniani. Ilipofika mwaka 1998 katika michuano ya kombe la dunia huko Ufaransa, waliwaduaza na kuwashangaza vigogo wa soka duniani baada ya kukamata nafasi ya tatu katika mashindano, jambo ambalo halikutarajiwa na wengi ulimwenguni. Dunia ya wapenda soka ilipigwa na butwaa baada ya timu ya taifa ya Croatia kuandika historia ya kuwa timu ya kwanza ya daraja la chini kwa wakati huo kuwa kwenye orodha ya timu 10 bora duniani kwa mujibu wa FIFA, huku likiwa ni taifa la pili lenye idadi ndogo ya watu baada ya Uruguay. Mikakati iliyowekwa na shirikisho la soka nchini humo iliwezesha timu ya taifa ya Croatia kuzalisha nyota mbalimbali ambao walikwenda kucheza soka katika mataifa ya Ulaya Magharibi na kuunda timu ya taifa yenye ubora wa hali ya juu. Wakati wengi wakiamini ni bahati ya mtende kwa ilichokifanya timu ya taifa Croatia katika michuano ya kombe la dunia mwaka 1998, Croatia iliendelea kuiaminisha dunia kuichukulia kwa uzito tofauti baada ya kufanya vyema katika fainali za kombe la dunia za mwaka 2018 na zile za mwaka 2022. Croatia ni miongoni mwa taifa lilokuwa kisoka kwa kasi sana na kuzalisha nyota mbalimbali duniani kama vile Davor Suker, Luka Modric, Ivan Perisic na wengine ambao wameweka rekodi mbalimbali tangu kuanza kushiriki fainali za Euro za mwaka 1996. Mtazamaji, na sasa tuangazie mambo manne unayopaswa kuyafahamu kuhusu timu ya taifa Croatia kuelekea michuano ya Euro ya mwaka 2024. Jambo la kwanza, mafanikio makubwa katika michuano ya Euro kwa timu ya taifa ya Croatia ni kufika hatua ya robo fainali mwaka 1996 na mwaka 2008, huku wakiwa wamecheza jumla ya michezo 22 na kupata ushindi katika michezo 9, wakitoa sare michezo 9 na kupoteza michezo 7. Jambo la pili, ushindi mkubwa waliowahi kupata katika hatua makundi ni ule wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya taifa ya Denmark mwaka 1996 na ule msemo wa mchelea mwana kulia ulia mwenyewe, kwani wamekishapokea kipigo kikubwa zaidi katika hatua ya makundi baada ya kufungwa kwa jumla mabao 3-0 na timu ya taifa ya Ureno. Jambo la tatu, Ivan Perisic ndio kinara wa ufungaji mabao katika michuano ya Euro katika msimu mmoja kwa upande wa timu ya taifa ya Croatia, akifuatiwa na Davor Suker, Mario Mandzukic na Luka Modric wenye mabao 3, huku Luka Modric akifunga katika michuano mitatu tofauti kuanzia ile Euro ya mwaka 2008, 2016 na 2020. Jambo la nne, Mario Mandzukic anashika rekodi ya kufunga bao la mapema zaidi katika michuano ya Euro ambapo alifunga mnamo dakika ya 3 mwaka 2012 dhidi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Ireland, huku Luka Modric akishika rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa kufunga bao katika michuano ya Euro baada ya kufanya hivyo mwaka 2020 dhidi ya Scotland akiwa na umri wa miaka 35 na siku 286. Itoshe kusema macho na masikio ya wapenzi wa soka kote ulimwenguni yameelekezwa katika michuano ya Euro 2024 huko nchini Ujerumani kuangalia kizazi cha Croatia chenye kila aina ya talanta kutoka kwa Mwenyezi Mungu, namna watakavyochanga karata zao katika kundi B wakiwa wamepangwa na timu za taifa za Hispania, Italia na Albania. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Central Defensive Midfielder Dolingson Edward. Kwa heri kwa sasa.